Kuhusu yale yatakayojiri kesho na kesho kutwa tarehe 8 na tarehe 9 Septemba mwaka wetu wa 2021, ambapo watoto wetu, wanafunzi wetu wa darasa la saba watakuwa wanafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jumla ya shule za msingi 17,585, na tunatarajia kuwa na watahiniwa 1,132,143, ambao kati ya hawa watahiniwa 547,502 sawa na asilimia 48.36 watakuwa ni wavulana na wasichana watakuwa ni 584,641 sawa na asilimia 51.64. Kwa hiyo wasichana ni wengi kuliko wavulana kitakwimu. Na kati ya watahiniwa hawa wote waliosajiliwa kufanya mtihani huu wa darasa la saba, tunatarajia kwamba watahiniwa 1,079,943 sawa na asilimia 95.39 watafanya mtihani huo kwa lugha ya Kiswahili, wakati watahiniwa 52,200 watafanya mtihani huo kwa lugha ya Kiingereza, lugha ambayo ndiyo walioitumia wakati wa kujifunzia mafunzo yao. Tutakuwa pia na watahiniwa wenye mahitaji maalumu 3,327 ambao kati yao 108 ni wasioona, watahiniwa 951 wenye uono hafifu, 739 wenye uziwi, 358 wenye ulemavu wa akili na 1171 wenye ulemavu wa viungo vya mwilini. Mwaka wa 2020 idadi ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa walikuwa 1,023,950. Hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 100,193 sawa na asilimia 10.57 ukilinganisha na mwaka uliopita na mwaka huu. Katika mtihani huu idadi ya masomo imeongezeka kutoka masomo matano mwaka 2020 kuwa masomo 6. Somo lililoongezeka linaitwa ni uraia na maadili, na maboresho yamezingatia pia utekelezaji wa mtaala unaotumika kwa sasa kwa watahiniwa hawa, na kwamba masomo mengine mawili yameboreshwa kimaudhui. Somo la sayansi sasa litaitwa sayansi na teknolojia, na somo la maarifa ya jamii litaitwa maarifa ya jamii na stadi za kazi. Tuko na habari, maandalizi yote kwa ajili ya mitihani hii yamekamilika, hii ikiwa ni pamoja na kuandaliwa kwa mitihani yenyewe, kuandaliwa kwa vifaa vya wanafunzi kujibia mitihani, yani fomu za OMR, kuvisafirisha hivyo vifaa pamoja na mitihani yote katika ngazi ya mikoa na halmashauri, na leo hii mitihani hii yote itakuwa katika ngazi ya shule. Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa sababu mtihani huu ndio unaopima uelewa, stadi na mwelekeo wa watoto wetu walioupata katika kipindi chote cha miaka 7 ya elimu yao ya msingi. Na matokeo ya mitihani hii ndiyo yanayotumika kwa ajili ya uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza. Hivyo mtihani huu ni muhimu si tu kwa wanafunzi bali kwa taifa letu la Tanzania.
Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kwa dhati kabisa kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati zetu za mitihani za mikoa, za halmashauri, majiji na manispaa zetu nchini kuhakikisha taratibu zote za uendeshaji mitihani ya taifa zinazingatiwa. Kamati zihakikishe kuwa mazingira ya vituo vyote vya mitihani yako salama, tulivu, yanayowezesha watahiniwa wetu, wanafunzi wetu kufanya mitihani hii kwa utulivu na amani. Baraza halitosita kukifuta kituo chochote cha mitihani endapo litabaini pasipo shaka mmiliki wa shule ameingilia majukumu ya wasimamizi na hivyo kuhatarisha usalama wa mitihani. Pia baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu wa 2021 unafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote asiyehusika na mtihani anaingia katika eneo la shule katika kipindi hiki chote cha ufanyikaji wa mitihani hii. Tukifanya hivyo, tutawawezesha watoto wetu kufanya mitihani hii kwa amani na utulivu. Baraza la Mitihani la Tanzania linawaasa walimu wakuu, waratibu elimu kata na wamiliki wa shule kuto kupanga na kutekeleza njama zozote za udanganyifu katika maeneo yao. Tafiti za Baraza la Mitihani zimeonyesha wazi chanzo cha udanganyifu katika shule zetu ni baadhi ya walimu wakuu na baadhi ya waratibu elimu kata kupanga njama na kutekeleza kufanyika kwa udanganyifu sambamba na wamiliki wa shule. Baraza linawataka kwa dhati kabisa wasimamizi wakuu walioteuliwa na baraza mwaka huu, wasimamizi wakuu wa shule kuhakikisha kwamba udanganyifu na njama zozote za udanganyifu ndani ya vyumba vya mitihani unadhibitiwa. Baraza halitasita kumchukulia hatua msimamizi mkuu yoyote liliyemteua atakayeshindwa kudhibiti njama za udanganyifu ndani ya vyumba vya mitihani wakati mitihani ikiendelea kufanyika.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.